Mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti na wanachama wenzangu. Leo ni siku ya furaha. Nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Mimi nakijua hiki chama ndani na nje, na mimi nina deni kwa chama hiki. Nataka niwaahidi, tangu siku ya kwanza mliponisikia nikiomba udiwani pale shamba la bibi Tarime, toni yangu imekuwa ni hii na ni toni ya mabadiliko. Na mwenyekiti wetu toni yake haijawahi kuyumba. Jambo la kwanza kwa wanachama wetu, tumemaliza uchaguzi, mnapaswa kutembea vifua mbele. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda ni eti sitakupendekeza, nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu, wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi, mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti na wanachama wenzangu. Leo ni siku ya furaha. Nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Mimi nakijua hiki chama ndani na nje, na mimi nina deni kwa chama hiki. Nataka niwaahidi, tangu siku ya kwanza mliponisikia nikiomba udiwani pale shamba la bibi Tarime, toni yangu imekuwa ni hii na ni toni ya mabadiliko. Na mwenyekiti wetu toni yake haijawahi kuyumba. Jambo la kwanza kwa wanachama wetu, tumemaliza uchaguzi, mnapaswa kutembea vifua mbele. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko Na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda ni eti sitakupendekeza, nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu, wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi, wanashughulika mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti na wanachama wenzangu. Leo ni siku ya furaha. Nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Mimi nakijua hiki chama ndani na nje, na mimi nina deni kwa chama hiki. Nataka niwaahidi, tangu siku ya kwanza mliponisikia nikiomba udiwani pale shamba la bibi Tarime, toni yangu imekuwa ni hii na ni toni ya mabadiliko. Na mwenyekiti wetu toni yake haijawahi kuyumba. Jambo la kwanza kwa wanachama wetu, tumemaliza uchaguzi, mnapaswa kutembea vifua mbele. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda ni eti sitakupendekeza, nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu, wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi, wanashughulika.